My people, ulimwengu wote tena nawasalimia tena, asubuhi njema. Tena nimeweza kuraukia Apostle Joshua.
Yes, karibu sana. Karibu sana.
Simpatii nafasi sasa. Jioni ndio mimi huyo.
Umeamua hakuna kupumzika.
Asubuhi ndio mimi huyo.
Eh.
Kwanza nikuwasalimia sana na asante sana kwa wao wanaonipigia simu kila wakati kwa kunijulia hali. Nafurahia. Tuliachana usiku tukiwa na Apostle hapa, nilikuwa nimekuja kumjulia hali kutoka Mombasa namna gani, na tukasikia pamoja nanyi, lakini niliweza kufika pale nilikuwa naenda kulala salama, na bado nimeweza kurudi hapa nikiwa salama.
Amen.
Apostle, kwanza salimia watu.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Yeah.
Hamjamboni? Yes.
Na mimi salamu zenyu, wacheni nimsalimie zenyu za Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Hizo ni zenyu, nimesalimia Apostle.
Amen.
Kwa saa hii ndugu wapendwa, nimeweza kufika kikao hii ya Apostle Joshua ikiwa matayarisho ya kuendea ile pikipiki niliweza kuacha pale kwa Senior Dave, na niliweza kuongea na Senior Dave akaniambia akifika atanijulisha, lakini leo akaniambia lazima atakuwa nami, ikabidi leo tutatembelea Apostle Joshua ikiwa mapema kabla ashikwe na shughuli zingine juu sasa akishapokea wageni hapa kumtoa hapa inakuwa kazi ngumu.
Mhm. Mm.
Lakini sasa hata wakuja wapate mimi nishabubuku mbele watatii juu sasa mimi simwachilii. Sasa safari tunaoandaa sasa hapa, nataka kung'oa nanga, tuchukue safari kuelekea kwa Senior Dave, tuende Apostle aweze kwenda kuombea pikipiki, zile vitu mlisema mliona zikimwagiliwa na ule ex wangu, na aweze kuweza kuombea na pia aombee ile studio, na ndio sasa aweze kunikabidhi ile pikipiki, ndio sasa niweze kutoka nayo.
Yes.
Na fikiria tutakuwa pamoja nanyi, na naomba pia nanyi mniombee zile mambo mnasema mliona akifanya, hizo vitu zake, vituko zake za ushetani za kiganga zisifanye kazi kwangu mimi, niwe nimelindwa na wokovu na damu ya Yesu Kristo.
Sure. Yes. Amen.
Na I think nikitoka barabarani, sijui kama niko Makabo hapo, sijui kama ni Makabo ataweza kunijua. At least unanisimamisha unaniita Ndolo.
Yes.
Simama unibebe, nimekuona. Sijui niombea kibali, sijui nitaandika hiyo pikipiki pale nyumba Dr.
Takuombea kibali. Takuombea kibali. Yes.
Bumba ama nitaandika Ndolo. Whatever. Yaani ile tu itafanya tu nijue ni sawa, nitafurahia.
Amen.
Na sikuwa na mengi, ilikuwa ni kuwajulisha. Nasikia kama simu yako Apostle inapigwa.
Mm.
Kuna mtu ameniomba namba yako na nikampatia, sijui kama ni yeye, wananiomba na nawapatia.
Amen.
Chukua tu.
Hata tutawapatia tena kwa mtandao. Hello. Hello. Yes. Yes. Nasema. Nitakupigia simu dakika chache tu, niko kwa simu kwa live nakupigia.
Sasa Apostle nauliza, sijui kama niko na, sijui wataweza kunijuaje nikiingia kule barabarani. Maanake unajua watu wa pikipiki ni wengi na kuna wengi wanatamani sana kukutana na mimi.
Ni wengi. Yes.
Hadi wananiuliza Ndolo uko wapi? Ndolo. Okay, kwa hiyo saa hii nimekuwa nikificha pahali niko.
Yeah.
Lakini usione kama naficha kwa ubaya. Lakini kwa muda tu mambo itakuja imesuluhika tu mpaka pahali nitakuita pahali kwa nyumba kunywa chai.
Amen.
Wakati wa kutaabika ni huu tu, vile mnanisupport na vile mnaendelea kunisupport.
Yeah.
Sasa I think tumebakisha kidogo, nitakualika kwa nyumba nikwambie kuja unywe chai, hata kama ni mimi mwenyewe nitapika. Na hiyo isikujalisha, utapikiwa na Ndolo. Sasa unajua sasa Ndolo, usiogope, sitaweka uchawi. Hiyo mambo nilimaliza.
Hiyo mambo lazima umalize kabisa.
Hiyo maneno iliisha.
Eh,
Unajua kuna wenye wananichukia saa hii sana, na sina ubaya nao, najua binadamu ni ule ule, na makosa kama ilitendeka inafanya roho za watu zina wengine wanasikia kukutenga.
wanakupenda tu kwa neema ya Mungu. Mm. Eh.
Niko na kibarua ngumu hata juu kuna watu wengine wanaenda kusalimia, unaona
Wanakuogopa.
Anakuogopa, mwingine okay, mambo kama hayo. Sasa Apostle, sijui ni usome andiko tukianza safari, alafu uombe tuanzishe safari, alafu sijui tutatumia hiyo simu yako kueleza Senior Dave, mwambie we are on the way coming, na Mungu atatujalia na atatutendea mema.
Yes. Nitasoma andiko. Tuombe, tuombe, tuite Mungu kule. Yes. Ni kitabu cha Zaburi 11 mstari wake ni wa 3.
Yeah. Aha.
Maandiko yanasema hivi, kitabu ni cha Psalms ama Zaburi 11 verse 3 inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Mhm.
Sasa misingi yako ilikuwa imeharibika, ungefanya nini isipokuwa kuja katika nyumba ya Mungu aweze kukuokoa? Bwana anasema kwamba anakaa katika hekalu lake takatifu.
Mhm.
Sasa leo hakuna jambo lingine, hakuna mahali pengine ungekimbilia. Tutakuombea na Mungu tutajenga, tutaweka misingi mingine mpya, misingi ambayo iko na uungu, iko na Roho wa Bwana yule ambaye atakuwa anakuongoza, anakudirect, Roho yule ambaye atakupatia neema, hata kibali cha kusonga na mbele, Roho yule ambaye atakupatia hata neema ya ukienda kwa barabara watu wanakukubali, hawataogopa tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amina.
Amina.
So kwa sababu ya hatuna mambo mengi zaidi, nitaweza kupigia Senior Dave kama atachukua simu yangu ama kama ako busy, tutajua ndio tuweze kumwelezea ninakuja na wewe na tuweze kuomba ndio tuweze kuondoka.
Mhm. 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 Yeah. Mpigie simu mwambie Ndolo ako hapa na tumetayarika, tunaanza safari, ni kukuja tunakuja.
Yes. Acha nimpigie simu. Uko nakuanga busy sana.
Wakati mwingine nakuanga busy sana.
Lazima achukue simu.
Yeah.
Hello, senior.
Yes.
Ndolo amenitembelea kanisani na alikuwa ananiomba kama tunaweza kuja kwako uweze kumkabidhi pikipiki.
Yes. There's no problem.
Oh, unaweza ongea na yeye?
Yes.
Ah, muongeleshe.
Yule madam mwingine bado ako huko?
Oh, ako huko yule uliniletea ile siku, yule mwanda, yule alikuwa na wasimu kidogo.
Yes.
Ehe.
Ameikaba ama bado?
Ako sawa, ako sawa. Na naona anaendelea salama.
Yeah, nimeingia kwa ofisi, unaweza kuja hata na huyo madam.
Nitakuja na yeye. Na wacha nikuje na wote wawili.
Okay, thank you very much.
Senior Dave, nilikuwa nimetembelea Apostle.
Yes.
Sasa ile wakati nilikupigia simu ukaniambia unaingia ofisi leo, nami niliona ni vizuri nimtembelee nimwambie ajiandae ndio tuweze kujia ile motorbike,
Okay, that's good.
aweze kunikabidhi, muweze kunikabidhi motorbike aombee. So ningeomba mtayarishie Apostle kachai, hata kama ni kachai hapo na ndazi.
Hakuna shida. Unajua mimi niko na familia.
Sawa.
Unajua mimi niko na familia. Mimi niko sawa.
Na siku mingi bwana, unajua sasa hivi unashika simu, sijui wakati ulikuwa Mombasa, kwa nini huko unashika simu bwana?
Huko nilikuwa napigana vita kali sana.
Karibu niulize kwani tena umeanza kuwa tena rafiki adui, simu tena ushiki bwana.
Hapana, hiyo ni vita ilikuwa huko.
Sina ubaya huko, wacha nikwambie, vita tumepigana vita kali.
Pole sana kwa kuchoka.
Yes.
Nilikuwa nimerauka hapa kwa Apostle. Na asante sana kwa kushika simu. Sasa ndio tuweze kujulisha tunakuja, ndio kwanza usishike shughuli zingine. Ndio tuweze kupanga mambo mawili matatu yenye sasa itaweza kusuluhisha mambo yangu kidogo. Unajua hata wewe nakutambua kidogo juu tukiongea kidogo hivi unajuanga kusuluhisha mambo haraka haraka.
Ako na hekima hali ya juu.
Okay. Ni watu watasikia tu watu wanalituma kwa Senior Dave, ambie Senior Dave akufanyie.
Ako na ukoo. Ako na hekima hali ya juu, ni genius bwana. Ako huyu ni genius.
Na asante sana kwa hekima yako. Wacha nikate simu ndio tuweze kusema neno kidogo alafu tuweze kuja.
Wacha nimuongeleshe.
Ongea na Apostle.
Okay, asante.
Yeah.
Wacha niende tumalize hapa, niende nimwambie ajiandae. Niambie mama amtayarishe ndio tukuje na nikuje na yeye.
Kuja na yeye ndio at least tuombe pamoja na pia nijue venye nitaendelea. Unajua story yake kwanza tuliweka pending juu ya ile mambo tulikuwa nayo.
Omba ile mambo ya Mombasa na najua ilikuwa kali huko ni vita bwana.
Yeah, lakini Mungu ni mwema, tuliweza na tukakamilisha kila kitu.
Amina, amina.
Yes.
Sawa, wacha nitasema atayarishe tukuje na yeye na Mungu atukuzwe.
Okay. Okay, asante sana.
Siuendelee kubarikiwa mikono kuja.
Nawe pia.
Amen.
Yes. Nawapenda sana.
Asante.
Asante, asante.
Okay.
Apostle, kuna mtu amenipigia simu.
Na wengine wameniandikia message wakiniuliza, Ndolo, unaweza nisaidia na namba ya Apostle?
Yeah.
Kunaye nimetumia, okay. Poleni, hakuna mtu ati nasema ni nani aliomba namba, okay, lakini ni vizuri niipeane tena hapa, ndio mwenye atahitaji tena akikumbuka ile video
Yeah. Yes.
anatoa pale, na I think watakuwa wana comment, kwa comments watakuwa maybe kuna mtu akiona mtu anauliza namba maybe anapeana tu hapo direct amekuwa comment.
Amina. Anapeana tu hapo direct. Yes.
Sawa, namba yako unaweza nipatia, niseme kwa sauti.
0791
0791
66
66
28
28 1 17 117 ama 117
117 7. Yeah. 17.
17.
Yes, 17.
Hebu rudia.
0791 66 28 17.
17.
Yeah.
Sijui kama kila mtu anasikia kwa nini kwa sauti kubwa.
Waambie tena, waambie tena. Acha nikupatie ndio wasomee tena.
Hebu weka nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe.
Angalia hapo kwako. Yeah.
Unajua sasa maybe pronounce yangu inaweza kuwa sasa inaleta tofauti ya kufanya watu wakose nini.
Na yako ni tofauti. 07 07 91 66 28
Kipa 07 91 66 28 17 hivyo 17 hivyo eh?
17. Yeah. Yeah, that's all.
Apostle Joshua.
Yeah.
Sijui niwaonyeshe hapa, sijui kama wataweza kuiona ama hawataweza kuiona my friend. Namba ya Apostle Joshua. Namba ya Apostle Joshua. Najua kwa kio inaweza kaa different, sasa inakaa the other way round, but see you are a wise person. Mwenye napea namba najua uko wise. Hapo. Hiyo namba tu utageuza. Asanti kama umeweza kuona.
Amen.
Hiyo ndio namba ya Apostle Joshua sasa.
Amen.
Sasa Apostle, ningeomba tu kuokoa wakati.
Tuombe. Hii ndio wakati na huyu mama aende atayarishe twende na yeye.
Ni yule mama alikuwa mwenye uliletewa ile siku.
Mwenye hukulala, mwenye alifanya silale jana.
Oh, mwenye alifanya.
Silale jana.
Najua watu, kuna watu walikuwa wananipigia simu wananiuliza, wewe ndio unasema unataabika mahali pa kulala. Kuna wakati walikuwa wananiuliza, mbona usiende pale kwa Apostle na kuna nyumba? Lakini hawaelewi ile nyumba wamama wakikuja, mimi hatuwezi songeana na wao kwa vitanda.
Kuna watu wengi. Unajua kuna huyo mama alipatikana pale akiwa na wazimu na ule mama wa mnini anakaanga hapo, ule mganga, ule katuku kama ni nini?
Okay. Mafans ulimwengu, hapa ndio kwa Apostle Joshua, anaishi tu hapa karibu. Mimi wakati mwingine unaweza shangaa ni kwa nini silali hapa. Hapa kwake ni pahali pa watu wengi. So mimi ile nyumba siwezi enda kusongeana na wamama wakati wanakuja. Tafadhali tu.
Ni kweli.
Kuna watu wanalalamika, siende ukae kwa Apostle Joshua. Ni kweli, lakini hata huku kwa kanisa wakati mwingine kuna wakati kunajaa wamama wanaangusha ma mattress huku. Nao mi ama man naenda kusurvive huko tu.
Ni kweli.
Lakini mambo nafurahia itaenda kuwa sambamba.
Yes.
Asante sana Apostle, tunaweza sema ombi tuweze kutoka na Mungu atatujali kwa yoyote tunayotenda.
Yes. Amina.
Yes.
Wacha tuweze kusimama ili tumheshimu Mungu wetu.
Yeah.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante. Tunanyenyekea chini ili wewe uweze kuinuliwa, utukuzwe na hata upewe sifa, maana hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu kama wewe, aliye na uwezo kama wewe. Hakuna Mungu mwenye neema kama wewe. Bwana mabwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunatubu dhambi zetu, makosa yetu, hata kwa mapanzi wale ambao wanaendelea kutuangalia, kututazama Jehova, na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Najua kuna watu wamepitia mambo tofauti tofauti, na wakabidhi kifuani mwako mwa neema siku ya leo. Bwana mabwana Mungu, naomba neema ya Yesu ikashike juu yao, Roho Mtakatifu akawaongoze, akawaangazie na mwangaza wako, wale ambao wako gizani, wale ambao wanapitia mapito mazito, wale ambao wanaendelea kutaabishwa yule mwovu Ibilisi, naomba malaika Mikaeli aendelee kuwapigania, damu ya Yesu ikawasababishe Jehova Bwana mafalme, moto wa Roho Mtakatifu kapigana malu na nguvu zote za wachawi na waganga Jehova, wale ambao wanahitaji baraka wape baraka, wale ambao wanahitaji wanaume wa kuoa wape wanaume, wale wanahitaji wake wape wake, wale wanahitaji kazi wape kazi, wale wanahitaji pesa wape pesa, wale wanahitaji uponyaji wapatie uponyaji, in the mighty name of Jesus. Angalia Bwana mabwana, mtumishi wako Lolo ako mikononi mwangu Jehova, na mkabidhi kifuani mwako mwa neema. Asante kwa sababu ulimuongoza jana vizuri, umemlinda Baba, ameendelea kukuona Jehova, ameendelea kuona nguvu zako, ameendelea kuona uwezo wako Baba. Mungu, naomba uendelee kumlinda, kumwangazia, kumpatia kibali na neema na baraka Bwana mabwana. Utakapomuokoa kutoka chini Bwana mabwana, ubadilishe juu, sitakuweza kushukuru Bwana mabwana, maana alihesabu vitu vyote kuwa bure kwa ajili ya utukufu wako Bwana mabwana. Aliacha manyumba, aliacha madini Jehova, ili Bwana aweze kutumikia mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni msaidie. Najua kwamba unaweza kumwahidi misingi tunaweka mpya, misingi ya utukufu, misingi ya kiungu Bwana mabwana. Wacha ukaanza pamoja naye kutoka chini ukampandishe juu Bwana mabwana. Angalia mwana wa Mungu aliye hai, tunatembea mahali hapa, tunaelekea katika studio ya Senior Dave. Bwana, tunaomba hii safari uweze kutuongoza mwana wa Mungu aliye hai. Tandika mkeka wa damu wako ili uweze kutuongoza, ili uweze kutulinda Bwana mabwana. Tutaka kwenda kwa Senior Dave kapokelewe, na hata Senior Dave na mkabidhi kiwani mwako mwa neema. Naomba uendelee kumlinda, ulinde hiyo studio yake Jehova, hiyo kazi yake Bwana mabwana, umeendelea kuilinda Bwana mabwana. Najua kwamba maadui ni wengi wanaotamani kumpiga kummaliza Jehova, lakini mwana wa Mungu ataendelea kumtetea na malaika wako watakatifu Jehova, msingile nyuma na mbele, akaweza kuona utukufu wako Bwana wa falme. Asante Yesu kwa sababu ya mimi na familia yangu na watu wote wale ambao wanaendelea kutazama. Yesu tulinde toka Bwana Baba, tumefika salama, tumefanikiwa kupokea hiyo pikipiki, tumeiombea, tunaishi kwa zote zako, na katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Tumesema ombi, hata kama huko unasikia sauti yangu, Kimwamua nilikuwa nasema, so tulikuwa pamoja kwa maombi.
Amen.
Apostle, asante sana, nimebarikiwa.
Asante sana. Hata mimi nimebarikiwa pia.
Kanisa letu, najua unaweza shangaa, unaona kuta ama mabati linaendelea tukijenga polepole. Kwa hivyo usishangae, ina grow tu watu wakiendelea kusoma polepole chenye kinapatikana. So na kanisa tutajenga tukiwa wote.
Amen.
Kanisa litajengwa na kina nani?
Jengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani?
Kanisa litajengwa na kina nani?
Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh. Oh, oh.
Amen. Praise God.
Kanisa itajengwa na sisi na mafans bado.
Amen. Sisi zote. Amina.
Na uko karibu sana hapa.
Tumeshukuru.
Ukifika huku ni Thika, huku ni Thika.
Huku ni Thika. Thika stage ama Thika town, unapigia tu simu,
Ukifika Thika stage, napiga simu ukiwa huko, unaweza directiwa vile utaweza kufika kwa Apostle Joshua, na kama nitaweza kukabidhiwa pikipiki ukimpigia simu
unamkujia, unamwendea.
nikiwa area za karibu, anaweza kunipigia simu kakuchukua pale pale, ama wewe mwenyewe unaweza nipigie uniulize kama niko area ya Thika ama kwingineko, manake sijui nitaelekea wapi.
Yes. Yes.
Najua sasa changamoto zimekuwa kuindaindwa, lakini naomba tu mafans mkuwe na roho ya kuvumilia juu at the end of the day lazima nitatoka barabarani, sitaishi kujificha na watu wako barabarani tu.
Mungu anakupatia makao Thika. Naomba Mungu utoke Nairobi. Yes. Amen.
So naomba tu mniombee ulinzi mwema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So ukiweza kufika ukihitaji Apostle Joshua, unaweza nipigia kama nitakabidhiwa pikipiki, ndio nami nitakuwa nikiweza kukufikisha pahali hapa na hapa, ama bado unaweza kupigia tu kama umefika area, unipigie nikusalimie.
Yes. Amina. Hata unaweza kuwa messenger mzuri sana wa kanisa wewe.
Ukitoka fika toka area za Githurai kuteremka hivi, sitakwambia hasa pahali niko sana. Ukitoka Githurai kuja hivi, unaweza piga simu sasa kwa wazee kwako nikwambie niko area gani.
Yes. Amen.
Utanipata ama nitakueleza kwa ukweli pahali niko. Maybe kama unakuja kushuka pahali hapo, mimi naweza kuambia niko area. Unaweza hata kuja unisalimie. Unaweza kuja hata unisurprise.
Yes, amen. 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 Amen.
Sawa, asante sana. Yeah, wacheni tuelekee.
Asante sana.
Tutakuja kuwapata ripoti vile kunaendelea.
Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana.